Je, mwanaume anaweza kuwa baba katika umri wowote au kuna mipaka ambayo hatujawahi kuizungumza ikasikika? Leo nitakueleza umri sahihi kwa mwanaume kuwa baba. Unajua, unafikiria kwamba mwanaume anaweza kupata mtoto akiwa hata na miaka 60, 70 au hata 80? Kweli anaweza, lakini kuna madhara makubwa nyuma ya pazia. Wataalamu wanasema ubora wa mbegu za kiume huanza kushuka baada ya miaka 35. Hii ina maana kuwa ingawa mwanaume bado anaweza kumpa mwanamke mimba, ubora wa mbegu zake unaweza kuathiri mtoto. Kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba kadri mwanaume anavyozeeka, mbegu zake huweza kupata mabadiliko ya kijeni. Uchunguzi unasema hii inaweza kusababisha matatizo kama kasoro za moyo kwa mtoto, magonjwa ya akili na hata kuongezeka kwa hatari ya usonji, yani autism. Utafiti wa mwaka 2010 ulionyesha kuwa watoto wa wanaume wa miaka 40 na kuendelea walikuwa mara tano zaidi kupata usonji kuliko watoto wa wanaume vijana. Haya, kingine unadhani kuharibika kwa mimba ni swala la wanawake tu? Hapana, hata wanaume. Utafiti wa mwaka 2020 uligundua kuwa mimba ina uwezekano mkubwa wa kuharibika kama baba ana zaidi ya miaka 45, hata kama mwanamke ni kijana. Zaidi ya afya ya mwili, kuna athari ya kijamii pia. Watoto wa baba mwenye umri mkubwa sana mara nyingi huishi bila wazazi wao kufikia utu uzima. Hii huweza kuathiri maendeleo yao ya kihisia, kijamii na hata kielimu. Licha ya umri, pia vitu kama kuvuta sigara, kunywa pombe sana, kula hovyo au uzito wa kupita kiasi huathiri ubora wa mbegu zako za kiume pia.